Man shabaha abahu fama dhalama. Nafahamu amezofanana na babake hakudhulumu, huyo mwana halali. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo na wao ni mwendo kama ule mwendo wa babao, wazee wao, mababu zao walikuwa na mwenendo kama huu wa khiana na naqdhi ahadi, na wao vile vile mwendo wao ni hono hono, wako katika mambo ya khiana na mambo ya naqdhi ahadi. Mfahamu? Na katika miongoni mwa khiana walikuwa wakimfanyia Mtume Muhammad ni yale ambayo kwamba tulisema kwamba walikuwa wakitaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au walikitafuta nguvu ili kuja kumvamia Mtume Muhammad na kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama Ka'b bin Ashraf alikuwa akitaka nguvu kwa Makureshi, alikwenda mpaka Maka kwenda kuatia taswish, mfahamu, njoo tumpige Muhammad, sisi pia tutakuwa pamoja na nyinyi, siku tuko pamoja na nyinyi, njooni huku. Huku wamefungamana ahadi na Mtume Muhammad kama tulizungumza, wamefungamana na Mtume Muhammad Mayahudi. Mtume hakuwalazimisha wasilimu, alifanya tabishiri tu, mfano tabilighi tu, lakini la ikraha fi dini katabayan rushdu min al-ghayy. Wamefungamana ahadi kutodhuriana, mfahamu, adhuru Uislamu kama amedhuru Yahudi, au dhuru Yahudi kama amedhuru Uislamu, wote watashikana wafungamane wawe pamoja. Kumbe huko wanamzunguka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio ile kwambia alipokwenda Mtume sallallahu alayhi wasallam likasimamishwa jiwe la sakafu, ile akikaa Mtume Muhammad liangushwe lile limpige Mtume afila mbali. Tumefahamiana vizuri ha? Wadhin. Na kama ile tumezungumza, wakaja Mayahudi kumfanyia chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtilia sumu ili apate kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wala tazalu, mafahamu, tataliu ala khainati minhum, mafahamu, kwa kundi lenye kukhini, mafahamu, kukukhini wewe Mtume Muhammad na kumkhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minhum, katika wao, mafahamu, illa qalila minhum, ila wachache katika wao, mafahamu. Inshallah walikuwa pamoja na wewe Mtume Muhammad, mafahamu. Naye ni kina nani? Abdullah bin Salam na wale ashabihi waliomfuata Abdullah bin Salam, mafahamu. Huyu alisilimu ni katika Mayahudi, mafahamu, lakini alisilimu na kundi lake wakapatikana watu, mafahamu, wakamfuata Abdullah bin Salam. Ndio illa qalila minhum ka Abdullah bin Salam, mafahamu, wa ikhwanihi mimman aslamu ma'ahu, mafahamu, na wale ndugu zake ashabi zake walisilimu, mafahamu, wasadaqullaha wa rasula, wakamsadiki Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadhin.